Uzuri wa kumwabudu Mungu. Jambo la kwanza, tangu mwanzo Mungu anatafuta watu wa kumwabudu na kumjengea madhabahu ili awatukuze kwa kuwabariki na kubadilisha maisha yao. Tangu mwanzo Mungu anatafuta watu wa kumwabudu ili awatukuze, haleluya, kwa kuwabariki maisha yao. Kwa tunapozungumza swala la kuabudu au swala la kusimama mbele zake ili kutoa ibada ya kuabudu, lazima uelewe, haleluya, unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, tarajia baraka zisizokuwa za kifani.
Amen.
Kwa baraka tumezikosa ambazo zinatokana na kumwabudu yeye katika roho na kweli. Na pale tunaposhindwa kujiandaa tangu nyumbani kuja mahali hapa kumwabudu yeye, haleluya, haleluya, tunakosa baraka, tunakosa nguvu za kimungu.
Amen. Amen.
Eneo la kusifu na eneo la kuabudu ni eneo nyeti ambalo kila mmoja anawajibika mbele zake. Haleluya, kujiwajibisha kumwabudu yeye.
Amen.
Lazima ukubali kupondeka mbele zake, lazima ukubali anastahili, lazima ukubali. Haleluya, kinachotokea ni hapa, unakuja hujajiandaa.
Amen.
Haleluya jamani, amina.
Amen.
Kwa hiyo huwezi pokea yale maabudu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaelewa umuhimu ambao Mungu anataka hapa madhabahuni. Inatakiwa, haleluya, Roho anashuka jamani, amina.
Yes. Amen.
Yaani inatakiwa tumwabudu Mungu katika utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo. Haleluya. Na unavyoenda mbele zake, haleluya, lazima una hali ya unyenyekevu ndani yako, kwa namna ambayo roho yako imepondeka, na unapoabudu unahisi kama uko kwenye ulimwengu mwingine kabisa.
Amen. Amina. Mm.
Haleluya jamani, amina.
Amen. Amen.
Kweli watu wa Mungu, tunapozungumza kumwabudu Mungu lazima ujiandae, usije tu kama unavyo, yaani kwa rais huwezi kwenda tu naenda kwa Rais Samia, huwezi enda tu hohehahe. Watu wa Mungu, Mungu anatisha.
Amen.
Mungu ni kitu kingine.
Amen.
Inapofika kwenye kumwabudu Mungu lazima moyo wako upondeke. Haleluya jamani, amina.
Amen. Amen.
Ushuke, maana huko kwa mtu ambaye akifanya hivi tu haupo milele. Sizungumzi kuwatisha, hapana. Nazungumza mwelewe mlichokiamini. Kina namna ya kuabudiwa. Yaani kina namna ya kufanyaje? Kanaimba, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe. Yaani sikilize, ukikutana na mwimbaji aliyojaa roho, amen, halafu akaimbisha hapo kwanza nisikilize, haleluya. Ukiwa umejiandaa vizuri kuja kumwabudu Mungu, kule Roho Mtakatifu atakushuhudia nyimbo gani ambazo zitaimbwa kanisani.
Amen.
Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Unashangaa huku ndani kuna nyimbo zinaanza kupishana. Halafu nakuja kanisani unashangaa uimbaji ndio anaimba nyimbo hizo hizo. Nini? Sitafanya kitu kabla ya kuambia watumishi wangu. Kuona unakuja kanisani tayari roho yako imeshanasa mawasiliano ya madhabahu, imeshanasa kinachoendelea. Kwa hiyo ukija pale halafu mwimbaji akaanza kuimba, kulia, nini kimetokea? Ndani umekamatwa, unaanza kumwabudu Bwana, unashangaa machozi yanatoka, udenda unatoka, makamasi yanatoka, halafu hujui kwa nini yanatoka. Ni kwa sababu ndani ayaya. Haleluya! Mungu wetu ni wa ajabu sana. Na katika uhai wangu na katika utumishi huu, hayo mavyombo yatakuja. Haleluya jamani, amina, amen.
Nataka tujenge kanisa ambalo, haleluya, haya maspika hamtayaona. Mtaona maspika yanakuwa yananing'inia kama puma madhabahuni, yanakuangalia hivi. Haleluya. Jamani, amina. Amen, amen. Amen. Lazima tumwabudu Mungu. Hakuna zaidi ya kuabudu. Hata mbinguni tukienda tutaenda kuabudu. Haleluya. Jamani, tuko pamoja. Nisomee Mwanzo, mchungaji wangu.
Naanza mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu,
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu,
yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau,
yeye aliyekutokea alipomkimbia Esau ndugu yako.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake.
Yakobo alivyogundua kwamba tunaenda kumtengenezea Mungu madhabahu, haleluya, akawaambia familia yake. Aliwaambia nini? Na
Na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni,
Ehe. Anawaambia ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Mjisafishe mkababudu Yesu. Na tuko pamoja? Tunaenda kumuinua Yesu. Tunaenda kumjengea madhabahu Mungu aliye hai. Sasa hatuwezi.
Nilisikia neno lako, Nami naogopa.
Nami naogopa. Kweli nahitaji moyo wa unyenyekevu.
Kweli nahitaji moyo wa unyenyekevu.
Wewe ulisema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwa jina lako, wakiomba na kujinyenyekeza mbele zako, wewe utasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao.
Wewe ulisema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwa jina lako, wakiomba